Uchambuzi mahususi kabisa kwa ajili ya wadau wetu ambao wanapatikana katika lile group letu la Dimbani Live, ambao wao ni miongoni mwa watu ambao wanatuunga mkono mara kadha wa kadha. PIDECK_ yuko mbele yako hapa, yu tayari kutueleza kile alichokishuhudia katika mchezo wa Taifa Stars wakiwa ugenini dhidi ya DR Congo, tukilala kwa bao 1-0. PIDECK, uhali gani, na tueleze kile ambacho umekishuhudia katika mchezo ule.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzima kabisa wa afya, ametujalia uzima uhai, ndio maana leo tupo hapa. Na wadau wangu, kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo wa jana, kuna kitu kimoja. Kwanza, unajua kwenye mpira tunapoenda kuangalia, tunaenda kuangalia game plan ya walimu wote wawili, kati ya Desabre pamoja na Hemed Morocco. Game plan ya Tanzania ilikuwa nzuri zaidi kwenye kipindi cha kwanza, ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza sisi tulikuwa tunapiga kona nyingi kuliko wao. Licha kwamba kipindi cha kwanza tukupiga shoot on target, lakini tulifanya attempt nyingi sana, kwamba tulizuia kwa nidhamu kubwa, lakini tulikuwa tunashambulia mara chache ambazo tukipata nafasi, na kweli tulikuwa tunapata nafasi mara kadhaa zilikuwa zikiishia kwenye kona. Lakini pia hata kipindi cha pili the same, pia mchezo mzima ambao tulikuwa na nidhamu nzuri sana. Game plan yetu mimi sikuwa na shida nayo, tulifanikiwa zaidi ya asilimia 100 kwenye game plan. Na nikiangalia pia kitu ambacho goli ambalo tumefungwa ni goli la mpira wa kutenga, mpira uliokufa. Kona imepigwa, Meshack Elia kaenda juu akapiga heda, ikamgonga Clement Mzize kifuani, ikaingia nyavuni. Hakuna mazingira yoyote ambayo pale unaweza kumlaumu mchezaji kwamba kwa sababu mpira ukikugonga wenyewe ndio unaamua direction, iende hivi uende hivi. Kuna kuugonga mpira na wenyewe kukugonga wewe. Ukikugonga wewe unaamua pa kwenda, ila ukiugusa wewe ndio ukiwa una control ingewezekana. Kwa hiyo kwa mazingira yale sioni kama shida ilikuwa ni Clement Mzize, sioni kama shida. Shida ambayo nilikuwa naiona, yes, mpango wa kocha ni sahihi, tumefanya karibu kila kitu sahihi. Inapokuja tunapotaka kwenda kushambulia sasa, nini kitu ambacho kilikuwa kinakosekana? Kilikuwa kinakosekana quality ya mchezaji mmoja mmoja, kujua kwamba wakati huu unapaswa kufanya nini na wakati huu unataka kubadilisha nini. Kwa mfano nilikuwa naangalia kuna battle fulani ambayo ilikuwa Clement Mzize pamoja na Asa Masuaku upande wa kulia mwa Tanzania, upande wetu wa kulia, kushoto kwa Kongo. Mzize mara kadhaa alikuwa na dribble mpira, Masuaku alichokuwa anafanya kimoja tu kwamba anajua Mzize ana nguvu, lakini nguvu hawezi akanzidi mimi Masuaku. Masuaku alichokuwa anafanya, endelea kubaki pembeni, sikupi nafasi ya kuingia ndani. Kwa hiyo ndio maana mara kadhaa utakuta Mzize anakimbia na drive mpira muda mrefu, akifika mpaka kwenye goal line anashindwa kupiga cross, inatoka nje, na mara chache ambayo alikuwa anasababisha kona. Kwa hiyo kama kungekuwa na maarifa ya ziada ni kwamba sasa Mzize alikuwa na cut in au ameshaona tunaenda mpaka mwisho, una turn, unapiga back pass, unaangalia nani anayekuja nyuma yako kusupport. Shida nyingine ambayo alikuwa Mzize anakimbia umbali mrefu, nani anakuja kumsupport, ilikuwa nao ni changamoto. Kwa hiyo kuna hiyo quality tofauti na wao. Kwa mfano mtu kama Teo Bongonda, mmoja wa wachezaji ambao ana uzoefu mkubwa, akacheza KRC Genk na Mbwana Samatta, anacheza Spartak Moscow kwa sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa akipata mpira anamwangalia Mohamed Hussein, anamtisha kama anaenda kulia, anaenda kushoto, anaingia ndani. Kuna muda anamtisha kama anaingia ndani, anaenda nje kwa uwezo binafsi. Hata Kibu Denis alikuwa ashuki kumsaidia vizuri Mohamed Hussein. Ndio maana upande wetu wa kushoto ulikuwa unapitisha sana mashambulizi, lakini sisi tulikuwa tunategemea upande wa kulia, hatukufanikiwa kwa sababu ya quality moja moja. Tukipata mpira karibu na lango lao tunafanya nini cha msingi? Sasa hiyo ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwenye mpango kazi sina shida, na hata mechi ijayo pia tunapaswa tuingie na mpango kazi huu ambao tumecheza kule ugenini. Kwa sababu tunafahamu Kongo ana quality moja moja. Tukianza tuseme tupishane, kuna nafasi ambayo tunaweza tukatengeneza. Kipindi cha pili nimependa Faisal alivyocheza, kipindi cha kwanza Samatta alivyocheza, cheza vizuri kama playmaker, lakini tunahitaji sana maarifa tukiwa na mpira. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imepelekea kupoteza, lakini kwa kocha sina shida naye, anaweza akawa na mapungufu yake, lakini sio kwenye mchezo wa jana. Kitu pekee ambacho unaweza kusema mapungufu labda selection yake ya kikosi, lakini kwenye mpango kazi ulikuwa sahihi licha kwamba tumepoteza.